Na labda kuna athari gani inaweza ikamtokezea endapo ataacha kutumia vitu kama hivi?
Athari ni nyingi, kwa sababu usipotumia vitu hivi kuna mambo mengi yatatokezea. Hasa kubwa, kuna lile tatizo ambalo sasa hivi linasumbua sana jamii yetu ya Kizanzibari, ni upungufu wa damu ambao unatokana na upungufu wa madini ya chuma mwilini, ambayo kitaalamu inaitwa iron deficiency anemia. Hiyo ni kubwa sana katika jamii yetu,
Hapo hapo afisa, kuna baadhi ya watu wanasema ukitokezewa na tatizo kama hilo, kuna baadhi wengine wanadhania kwamba ni tatizo la urithi, kumbe ni tatizo la kukosa lishe tu.
upungufu wa yale madini ya chuma katika mwili. Ipo matatizo ambayo yanatokana na urithi na ikapelekea ukapata upungufu wa damu mwilini, lakini sio hii iron deficiency anemia au madini ya chuma. Hii ya madini ya chuma mingine ambayo inasumbua jamii yetu sana na hizi nyingine. Ndio.
Lakini matatizo mengine ambayo anaweza kuyapata ukiachana na upungufu wa damu.
Matatizo ni mengi. Yani akiwa akikosa hicho chakula bora hapa, kwanza yule mtoto atasumbuka tumboni. Ikibidi mama tayari ameshakosa yale madini ya chuma ambayo ni yanahitajika kwa kazi mbalimbali mwilini. Miongoni mwa kazi zake moja ni kuingiza damu, nyingine kujenga mfumo wa ubongo, nyingine kujenga mfumo mzuri wa upumuaji. Unaona vitu hivi vyote muhimu, hasa ikibidi mama tayari ameshakosa hivi, je, mtoto tumboni atakuweje? Atavikosa, na kama atavikosa atakuweje? Inawezekana akaja akazaliwa ana matatizo chungu mzima, Kwa sababu huyu atakuwa ukuaji wake hautokuwa mzuri. Inawezekana akaja akazaliwa kabla wa wakati, au inawezekana akazaliwa kwa wakati lakini akafanyika yuko mdogo kulikoni na umri wake. Akazaliwa mtoto wa miezi 9 lakini pengine ana kilo 1, ana kilo 1.2, kama kilo ambazo za mtoto hajatimia. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo. Sio hivyo tu, kutokana na ameshakuwa ni mpungufu wa damu yule mama, kwanza atakuwa hayuko vizuri, atakuwa mchovu, baada ya upungufu wa damu atakosa hata na hamu ya kula kutokana na lile lile tatizo alilokuwa nalo. Atakosa hamu ya kula. Akikosa hamu ya kula, inabidi tayari mfumo mzima ule wa uleaji wa mimba pia ushakuwa hauko sawa. Kama akikosa hamu ya kula, inabidi sasa hata kinga yake ya mwili itashuka. Kinga ya mwili itashuka, ni rahisi kupata maambukizo ya maradhi. Inabidi akiingia kwenye maambukizo ya maradhi, hapo hapo mtoto pia atapata tatizo jengine, na yeye mama pia aweza akapata tatizo jengine. Sawa eh? Pengine kwa mtoto, kwa vile mama yake tayari alipata shida zote hizi, kinga yake ya mwili imeshashuka, tayari ameshapata maradhi, inabidi mama huyu mimba yake itakuwa hivyo hivyo inasuasua, na wakati wa kujifungua atakuwa na wakati mgumu. Wakati mgumu huu unatokanaje? Yeye mama mwenyewe tayari hana damu, lakini wakati wa kujifungua itamtoka zaidi. Kwa sababu gani? Tayari ile misuli yake haijajengeka kuweza kuzuia ile damu isitoke. Kwa hiyo hapa tuwe makini sana. Kama utakuwa una upungufu wa damu katika mwili, ujue hapo hapo na ile damu ndipo itakapotoka sana wakati wa kujifungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu mjengeko wa misuli haupo ambao utaenda pale utazuia, mtoto ameshatoka. Kwa hiyo sasa hivi ile sehemu ambayo mtoto ametoka izuie damu isitoke haipo. Kwa hiyo kama patakuwa hapana, mtoto yule, mama yule atamwaga damu na kumwaga damu. Hapo mwanzo haipo, pengine kaja na 5 au chini ya 5. Kama damu yenyewe iko 5 na anakuja kuzaa anamwaga zaidi, tunataraji nini hapo? Hata vifo vinatokezea, na utakutia vifo vingi vinatokezea kwa njia hii ya ukosefu wa madini ya chuma katika mwili wakati wa ujauzito. Lakini vile vile na kwa mtoto mwenyewe ambaye atazaliwa kutokana na mamake alipata maambukizo, hatakuwa salama.
Tulisema anaweza kazaliwa kabla wakati, anaweza kazaliwa yuko mdogo, lakini vile vile na yeye wakati wa kuzaliwa atapata shida, kwa sababu hata naye atakuwa hayuko sawa. Inabidi kile kitendo cha kutoka tumboni hadi kuja duniani, ile mikiki ya kuja huku kwake yeye itakuwa zaidi mara mbili au mara tatu zaidi ya mtoto wa kawaida. Inabidi hapo ataumia, na atakachoumia ni ubongo. Akiumia ubongo linakuja tatizo jipya kabisa. Anakuja mtoto yule tayari ameshapata matatizo ambayo yanatokana na ubongo, na mara nyingi hii huwa inaitwa cerebral palsy. Tukiongea tu cerebral palsy kwa wale wa mama ambao wameshalipata hili jambo linajulikana, watoto hao wanakuwa ukuaji wao hauko vizuri, wameathirika kama kiakili hivi, ubongo umeathirika in short. Hasa akiathirika ubongo, hata ule ukuaji wake unakuwa unasuasua. Pengine akizaliwa pale anatakikana alie, yeye hatolia, anatakikana anyonye, hatonyonya. Umeona eh? Anaweza akachukua muda hapo, ataanza mashindano, madawa ya kumfanyia aje juu, kumbe tayari alishaathirika ubongo. Inabidi hapo atachelewa kukaa, atachelewa kutembea, atachelewa kuongea, na hata mfumo wake wa akili hautakuwa sawa. Na wengine hata wanazaliwa na ulemavu kabisa kutokana na tatizo hili. Tunaweza tukaliona dogo, lakini kumbe kubwa sana.
Ni kama alivyoelezea afisa lishe Bi Salama Rashid Harubu. Unaweza ukaliona tatizo dogo, lakini ni tatizo kubwa na ambalo linaweza kukuathiri. Sasa tuangalie labda mwitikio wa wazazi ama hawa wajawazito ambao wanafika hapa na kucheki afya zao, ukoje katika kufuata hizi lishe, wanafuata au bado kuna changamoto?
Changamoto zipo. Kuna ambao wanafuata vizuri, wanajali sana afya zao na anafuatilia sana, nataka kujua damu ikoje, lakini tunakutia wamama wewe wa Kizanzibari ndio sisi, mtu anakaa mpaka miezi 6 ndo anaanza kliniki, wakati huku tulisema ile folic acid ndani ya wiki 3. Unaona pengine tayari ameshaikosa na anakwenda kliniki anaanza kuzuria, tayari damu iko chini. Na kila mtoto akikua tumboni mahitaji yanakuwa zaidi. Kwa hiyo akienda pale amekuwa tayari amechelewa. Yeye mwenyewe damu hana na tayari mtoto hana huko tumboni. Kwa hiyo huu uchelewaji wa kuhudhuria kliniki ni tatizo kubwa sana. Inabidi wamama, jambo la mwanzo, amejigundua tu yuko mjamzito, anatakiwa ahudhurie kliniki. Ameona zile vijialama tu, pengine anatapika, pengine ana hivi, aweza akapiga ultrasound, au yeye kama yeye akenda clinic, au akamuuliza mtaalamu wa afya, je, na tatizo gani, naona niko hivi, nini nifanye? Akienda mbona atapata tu ushauri mzuri katika vituo tofauti vya afya. Sio lazima hapa Mnazi Mmoja, kwa sababu hapa Mnazi Mmoja hii ni hospitali ya rufaa. Hapa mtu mpaka atoke kituoni aandikiwe na daktari, nenda Mnazi Mmoja, hapa ndo atakuja. Lakini hizi huduma ambazo zinatolewa Mnazi Mmoja tayari zimeanza katika vituo vingine nchi huko.
Kuna nadharia sasa hivi ambayo akina mama wengi wamejiwekea katika jamii zetu kwamba labda nitakapotumia vyakula ambavyo vina virutubisho zaidi wakati wa ujauzito, unaweza mtoto yule tumboni akakua kiasi kwamba muda ule wa kufikia wa kuzaliwa ikawa ni tatizo. Hili ni kweli?
Hili halina ukweli wa hivyo. Mtoto atakuwa vizuri, atakuwa mwenye afya njema, na ukiona mtoto amezaliwa yuko mkubwa kupindukia, bila shaka kuna tatizo jingine, sio kwamba wewe labda umekula. We ule vizuri tu inavyohitajika, na ule sio aina moja ya chakula, ule vyakula vyote ambavyo tumevisema. Unakula ngano, unakula maharage, unakula kunde, choroko, nyama, kuku, maini, matunda, mboga mboga, vote hivi unakula, ambavyo ni vyakula ambavyo vinatoa haya madini ya chuma. Sasa lakini kuna tatizo moja ambalo tatizo hili pia linafanya wamama wengi wanakosa madini haya ya chuma. Tatizo hili linakuja kutokana na taarifa ambazo sio sahihi. Taarifa hizi pengine mama A ameenda hospitali akaambiwa, wewe usitumie pweza wala chaza, umeona, na kule utakuta haya madini yako mingi, usitumie. Kwa hiyo yeye akitoka Hichi hatutakiwi tutumie, inaanza kurusha zile message. Au pengine mama huyo amepata ujauzito akaona anatoka toka vijidamdamu, akaenda hospitali akaambiwa, wewe kwa sasa hivi hii inatokana kutokana na hali hii hutakiwi utumie papai pengine, hutakiwi utumie zabibu, usitumie apple kwanza. Umeona hasa yake kisha kuipata ila anasema kumbe ukitumia vyakula hivi ndo vinapelekea hii hali hii haiko sahihi, na mara nyingi inarushwa kwenye magrupu, haiko sahihi. Inabidi yule ambaye amepata tatizo lile ndo muhusika wa hali ile, na ndio maana anatakikana mama mjamzito afike kituoni mapema akaelezea hali yake, na akipata tatizo lolote anatakiwa aende kwa wataalamu wa afya, asiende katika moja kwa moja katika nani hizi. Pengine wewe alokupa taarifa yeye ana tatizo hilo, lakini kama mama mjamzito hana tatizo lolote, mbona anakula? Muhimu asile vyakula kama pengine papai bichi, tunatengeneza sambaro, salad kwa papai bichi halifai, lakini tayari kama limesha kuwa bivu kabisa, lile papai wenyewe lina madini ya chuma, ni vizuri sana kutumia. Kwa hiyo mama mjamzito anatumia hivi vyakula vote ili kujenga afya yake pamoja na mtoto wake.
Wakati mwingine inatokezea pengine kikwazo ni mzazi ama mume, wakati mwingine labda anapodaiwa vitu vile na mke wake inakuwa ni shida yeye kuvitimiza. Labda tumuelekee sasa huyo mzazi wa kiume naye katika kumwelimisha na kuona labda kuna faida gani, kumwonyesha faida ambazo zinapatikana endapo mahitaji yale yanayohitajika yeye kuyatekeleza kwa wakati.
Faida zipo. Kwanza kwa wababa sasa tunaenda ambao wao ni watafutaji wa mama watayarishaji. Kwa
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.